Wahitimu wa mafunzo ya askari wa uhamiaji katika Chuo cha Uongozi cha Jeshi la Kujenga Taifa jijini Dar es Salaam wakila kiapo cha utii mbele ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Baada ya kiapo hicho, Jenerali Mabeyo amewataka wahitimu hao kuwa waaminifu kwa taifa lao na kufuata misingi na miiko ya kazi yao.
Kienda kufanya kazi, tufanye kazi kwa unyenyekevu mkubwa, kwani tunawatumikia Watanzania wote. Sote tunategemea mabadiliko makubwa yatakayotokana na ninyi kujipatia maarifa mapya. Tunatarajia mtakuwa na uwezo wa kutatua baadhi ya matatizo ambayo hapo awali yalikuwa magumu kwa kutumia ujuzi mlioupata.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kutoa kibali cha ajira kwa wahitimu wote 400.
Kwa namna ya kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuongezea nguvu kazi kwa kutoa kibali cha ajira mpya askari 400 idara ya uhamiaji, kwani vijana hawa ni wasomi waliobahatika kupata mafunzo timamu kutoka Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Wananchi na pia uhamiaji. Hivyo tunaamini watakuwa chachu ya kuleta mabadiliko chanya katika idara ya uhamiaji.
Naye mkufunzi mkuu Jenny Chambi amesema miongoni mwa changamoto zinazowakabili chuoni hapo ni huduma ya gari la kubebea wagonjwa, huku mmoja wa wahitimu Constable Abisai Muhanji akisema kuwa mafunzo waliyoyapata watayatumia kwa maslahi ya taifa.
Upande wa matibabu kulikuwa na changamoto ya upungufu wa madawa na vifaa tiba. Mara nyingi ililazimu kupeleka baadhi ya wagonjwa nje ya chuo kwa matibabu, na katika matibabu ya wanafunzi nje ya chuo changamoto kubwa ilikuwa ni usafiri, kwani chuo hakina gari la wagonjwa.
Mafunzo haya tuliyoyapata ni hazina kwetu, kwa idara ya uhamiaji na taifa kwa ujumla. Tunaahidi kuyatumia ipasavyo ili kuleta mafanikio na mabadiliko chanya kwa taifa letu.
Grace Kingalame, TBC, Dar es Salaam.